Wakizungumza katika hafla ya mazishi ya mwenda zake Mzee William Mulunda Shitanda katika eneo la Malanga, mbunge wa Malava Malulu Injendi na naibu spika wa bunge la Kakamega Leonard Kasaya wamesema ni jambo la kusikitisha kuona kwamba hospitali hiyo inafeli kutoa huduma stahili, wakitaka bodi hiyo kubadilishwa ili kuleta mabadiliko.
Serikali ya kaunti ndio inasimamia Malava, inajua viongozi wa Malava Hospital Management Team. Kile kitu cha kufanya kama watu nasembea kazini ni kitu moja tu. Tungependa county government iondoe management, iweke management mpya ambayo inaweza kushiriki, inaweza kuhusika, inaweza kujali maslahi ya watu wa Malava.
Kuna decisions zinafaa zifanywe kwa hiyo hospitali. Lazima tujue board of management ni kina nani, maanake wao ndio wanafaa waseme nini na nini inahitajika kwa hiyo hospitali na inunuliwe. Hatutakubali pia wagonjwa kwenda pale tunakosa vitu ya kubeba wagonjwa.
Viongozi hao vilevile walipongeza hatua ya Raila kuungana na Rais Uhuru Kenyatta, wakisema muungano huu utatoa fursa kwa maendeleo sasa.
Raila mwenyewe amesema anafanya kazi na Jubilee. Sasa mimi nakuuliza wewe, siasa ya NASA isipokuwa na Raila, tuko na siasa ya NASA tena kweli? Sisi tuungane, tufanye kazi pamoja, watu wetu wapate maendeleo.
Sisi kama ODM tulifika wakati tumeamua kufanya kazi na serikali ya Jubilee. Sawa sawa. Na sababu ya hiyo ilikuwa kwamba tulikuwa tunaona hakuna haja ya kuvuta kamba pahali ambapo hakuna manufaa.
Hata hivyo, kiongozi wa walio wachache katika bunge la kaunti ya Kakamega David Ndakwa alimsuta Raila Odinga kwa kufeli kuwa na mwelekeo, akitaka jamii pana ya Luhya kutokubali kutumiwa kama ngazi ya watu wengine.
Wale walikuwa wanaenda Kanani walituacha kwa Farao huko, ulifika mto Jordan, tumerudi. Kuna watu wa kutumia wengine. Raila ni mtu mzuri, ameng'ang'ania hii nchi, lakini kila mara mimi kwa udoko wangu na ujinga wangu nimekuwa nikisema hata yeye hana mwelekeo. Ametumia Wetangula kila mara, principal akienda Bungoma akitafuta kura. Saa hii anaambia Wetangula mtoe kwa minority leadership. Maluya mtatumiwa mpaka lini? Mpaka siku gani?
Familia ya marehemu ilimwomboleza ikimtaja kama mwenye busara na aliyependa elimu.
Na naomba tu roho yake ikae mahali pazuri.
Msakuli alikuwa mtu anapenda masomo na nasema nina huzuni sana kwa vile ameniachia pengo lingine au mtihani ambao ni mgumu, lakini nitang'ang'ana nao.
Marehemu aliwahi kuhudumu katika hospitali ya Alupe Busia na pia Kakamega miaka 70 kabla ya kustaafu mwaka 2002. Amemwacha mjane na watoto watatu. Millicent Kubai, eneo bunge la Malava, kaunti ya Kakamega.